Volkano ya furaha na zile sauti za kishujaa ndizo zinazotupa sifa ya kuipaza sauti kitaifa na kimataifa, kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa, jengeni ufalme wa Mungu.
Na hii ni makala ya Nyayo za Mpekuzi.
Na kamwe hawakukosea kunifadhili mpekuzi ili nipekue Kija Mpunzi katika Nyayo za Mpekuzi, na mawazo yangu yananituma kukupa tafakari kwamba hebu vuta picha. Alafu yafikirie maisha ya mwanadamu, yafikirie kesho yake, akitamani kusoma katika mazingira mazuri, akitamani kuishi katika nyumba nzuri. Mfikirie huyu huyu mwanadamu ambaye anatamani kuwa katika hali njema ya afya. Na hebu sogea karibu zaidi kwamba binti au kijana ndoto yake ni kuwa na mwenzi na furaha yake ni kupata mtoto. Lakini swali ni kwamba vipi haya yote yakaenda vizuri, alafu mara ghafla giza linatanda? Kisa hiki kinamwangukia mama huyu ambaye alizaliwa akiwa kamili. Ni mama wa watoto kadhaa, na baada ya changamoto ya miguu kujitokeza kwa miaka kadhaa iliyopita, basi mama huyu alitanga huku na kule kwa matibabu, na kambi ya afya Njombe ilipoanzishwa, basi mama huyu aliitika na kwenda. Kambi ya afya ikampa matumaini. Moyoni mwake anaamini ipo siku atatembea tena, na ndilo ombi lake kwa Mungu wake.
Ili niweze kuinuka ndani ya mkutano huu.
Amen. Amen.
Ili iwe shuhuda hata kwa familia yangu, hata kwa ndugu zangu.
Amen.
Ninapoendelea kufanya mazoezi ya kila aina, lakini naona Roho ananiambia kwamba utainuka.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kwa hiyo mkutano huu usipotee bure, ili tu Mungu miujiza itendeke, nitembee.
Amina.
Nisiweze kurudi hivi hivi ni huku nikitibiwa, na sijawahi kupata changamoto kama hii na kupata madaktari wazuri kama hawa, na likagundulika tatizo na nikaendelea kupata huduma. Na nimeingia tayari kwenye mazoezi, naendelea. Nina siku ya 6 leo. Mungu aendelee kutenda makuu ili niweze kutembea.
Amina.
Mimi siwezi kubaki katika hali hii. Bado kuna changamoto nyingi za kimaisha. Naomba mnisaidie, Mungu anisaidie niweze kutembea pia, na nyinyi mbarikiwe mnapoendelea kutoa maombi mbalimbali.
Amina.
Asante kwa kazi kubwa ya Mungu.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Mungu awatie nguvu.
Amina.
Mbarikiwe familia mnapoendelea kuniona zaidi. Ninawashukuru kwa yote, msipungukiwe kwa kitu chochote. Mungu apewe sifa.
Amen.
Si kuhubiri tu, inatia moyo na kufurahisha pale maisha ya mtu kama huyu yanapothaminiwa. Hebu fikiria, atatembea hivi mpaka lini? Je, ni kilomita ngapi ataenda mama huyu? Moyo wa Msamaria u wapi?
Hii zawadi ni ishara ya upendo, ya kwamba kama wanadamu wanaweza wakakujali namna hii, yupo Mungu anayekujali zaidi. Kama wapo watu ambao wanaweza wakaona hitaji la mtu mwingine na kuguswa, yupo Mungu ambaye anaweza akakugusa zaidi. Kwa hiyo pamoja na zawadi hii tunaendelea kumwomba Mungu kwamba imani hiyo iliyomo ndani yako ya kupona kabisa akaitimize.
Tuna imani utapona na utatembea. Na baskeli hii basi utawapa wengine pia ambao wanauhitaji. Maisha yetu ni kusaidia pale inavyowezekana. Kwa hiyo ninaamini kwamba utatembea na tunaamini kwa sababu hili ni tumaini lenye baraka.
Fedha inatakiwa na ni kama daraja la kuhuisha safari yake ya matibabu. Je, utamuunga mkono?
Lakini hitimisho langu kubwa, nipo kwenye matibabu ambayo nategemea nitapona. Lakini kwenye matibabu huku nako kunahitaji fedha. Mungu anisaidie niweze kupata ili niweze kupona. Asante.
Nyayo zimepekua na kwa ufadhili wa ATAPE nimeandika. Sasa kazi ni kwako kuifikia jamii yako na kuonyesha upendo wa Mungu kama kanisa langu liliofanya kwa mama huyu. Mimi ni Kija Mpunzi, mwandaaji na mtayarishaji wa makala za Nyayo za Mpekuzi, na hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania, nikisikika kutoka mkoani Njombe.